Shalom mwana wa Mungu, mimi ni Kumbuaeli Paulo Mbise, mwalimu wa neno la Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu yako, lakini pia namshukuru Mungu kwa kipindi hiki cha leo, kipindi ambacho ni muhimu sana kwako na kipindi ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako, kama ukiwa ni mtu ambaye unafuatilia na unapata utulivu wa ndani wa kujifunza. Leo kuna kitu ambacho unataka tujifunze na ni kitu ambacho kitakusaidia wewe kufanikiwa kwenye maisha yako ya kiroho, ya kiuchumi pamoja na sehemu zingine mbalimbali. Na kitu ambacho nataka nikupe ni nguzo kuu saba za muhimu kwenye maisha yako wewe kama kijana au kama mwanadamu yote yule, especially wewe kama mtu ambaye una maono. Ili kusudi uweze kufika kule ambapo unaenda, kuna vitu ambavyo unastahili uvifanye na uvitengeneze. Kwa maana hiyo, usipovitengeneza inakuwa kinyume na kila ambacho unakifanya. Sasa ili kusudi ufike na ukitimize kila ambacho unacho ndani yako, lazima ukifanye, na ni sawasawa na sheria ambayo ni ya maisha yako. Sasa ukiwa na sheria ambayo inakuguide au inakuongoza kwenye maisha yako, inakubidi wewe uifanye na uitumikie ile sheria. Usipoitumikia utavipoteza vitu vingi. Nguzo namba moja ni imani ulionayo. Imani ni msingi ambao unakuonyesha uende wapi. Ni kweli ya kwamba wewe unamwamini Mungu ambaye unamtumikia, na huyo Mungu ambaye unamtumikia ana uwezo wa kusaidia wewe ukafika kule ambapo unaenda. Kwa nini? Kwa sababu imani ni bayana mambo yatarajiwayo ambayo hayaonekani kwa jinsi ya macho, ila ndani yako unaamini kwamba yanatokea. Kwa Mkristo yeyote yule ambaye anasoma vizuri vitabu vitakatifu, yaani Biblia, anaelewa. Soma Waebrania 11 mstari ule wa kwanza, anakueleza kabisa kwamba imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana kwa macho. Kwa maana hiyo, kama hauna imani hauwezi ukajua kitu ambacho kinafuata, ila ukiwa na imani ni rahisi sana wewe kujua kama kinachofuata ni kitu gani. Lakini hiyo hiyo Waebrania 11 mstari ule wa 6 nasema kwamba imani bila matendo haimpendezi Mungu. Kwa hiyo lazima imani yako iambatane na matendo. Sasa ukiwa na imani alafu ukafanya, ni lazima utafanikiwa. Sasa nataka nikupe kwa aina mbili. Kuna imani ile ambayo unaamini katika ulimwengu wa roho, halafu kuna imani ile ambayo unaamini katika ulimwengu wa mwili, ya kwamba unafanya biashara, unafanya kazi au unafanya kitu gani, lakini unajua kabisa kwamba lazima nifanikiwe. Sasa ukiwa unajua sasa kwamba lazima ufanikiwe, hiyo lazima pia uwe na imani, kwa sababu mafanikio bila imani hawezi yakatokea, ila mafanikio na imani vinaendana. Kwa maana hiyo, imani na matendo vinaendana. Mtu ambaye hana imani anaweza akafanya asifanikiwe. Ili kusudi ufanikiwe, lazima uamini kwenye kile ambacho unakifanya kwamba utafanikiwa. Na nikupe kodi kwamba usifanye kitu ukiwa unatarajia kufanikiwa kama hauna imani na kile kitu, utaishia njiani. Sasa kama hutaki kuishia njiani, nguzo ya kwanza lazima uwe na imani na chochote unachokifanya. Biashara, unamtumikia Mungu ili kusudi akuinue, akupandishe viwango vingine, lazima uwe na imani. Amini kwanza kwenye kile ambacho unakifanya, nawe utafanikiwa na utaenda. Lakini nguzo namba mbili ni maarifa. Maarifa ni mtaji wako, akili ni mtaji wako, au ujuzi ni mtaji wako. Why? Kwa sababu mtu ambaye ana maarifa ana uwezo wa kubuni kitu ambacho ni cha tofauti na wengine. Unaposikia mtu anaitwa unique person, maana yake ni mtu ambaye ana kitu cha tofauti kabisa na watu wengine. Mtu mmoja anaitwa Joyce Meyer alishawahi kuandika vitabu vyake vingi sana tu. Moja ya kitabu ambacho nikisoma nilikuta kitu ambacho kinaambia kwamba ukitaka kufika kule ambapo unaenda, I mean ukitaka kuiona kesho yako, lazima uwe na maarifa tofauti na wale ambao anayo mtu mwingine. Sasa ukija kukopi na kupesti maarifa ya mtu mwingine, Ni ngumu sana wewe kufanikiwa au kupata kitu ambacho unataka ukifanya au kukipata kwenye maisha yako. Sasa ili kusudi mimi nitofautiane na mtu mwingine, lazima nikae chini nitafakari, nijue kwamba nina maarifa mengine tofauti kabisa na ya mtu mwingine. Kwa sababu kama leo nikiamka nikasema kwamba nitapanda mlimani kuomba masaa 12, alafu kuna mtu ambaye anaomba masaa 12 na tunafanana kiwango, ni ngumu sana kufanikiwa. So inabidi mimi nitumie alternative way ambayo maarifa yangu yatanisaidia mimi kuongeza kitu kingine tofauti kabisa na ule mwingine, na hiyo itanisaidia. Okay. Mfano mwingine nikisema kwamba mimi nifungue biashara ya duka leo, alafu jirani yangu naye amefungua biashara la duka hilo hilo, alafu mwingine naye akafungua, tukawa watatu sehemu moja, ni ngumu sana kufanya kile kitu na kutimia kama sina nacho imani na kama sioni mbali na kama maono yangu hayana design nyingine. Hasa ili kusudi uende kufika mbali kule ambapo unapaendea, lazima uwe na maarifa tofauti. Vision ni kitu ambacho kinabebwa na maarifa. Sasa ukiwa na maarifa mengine tofauti yanakusaidia kufika kule ambako unaenda, na hiyo inakuwa ni rahisi sana. Ili upate support ya watu ambao watakusaidia na watakusupport, watu ambao watakushika mkono, lazima uje na maarifa tofauti. Tuchukulie mfano, umeitwa mezani ukutana na watu ambao ni wakuu, watu ambao ni wakubwa kupita wewe, aidha kiroho au kiuchumi. Ni jambo ambalo ni kubwa sana na jambo ambalo la kifahari kwa wanadamu, lakini kama hautolichukulia kwa uzito, ni lazima utapoteza vitu. Kama hautokuwa unatazama muonekano wako na muonekano wa wale watu, lazima utapoteza vitu. Sasa ili kusudi wale watu waende pamoja na wewe, yaani waketi pamoja na wewe, lazima uje na idea ambayo ni ya tofauti kabisa. Ukiweka mezani, wanaitazama wanasema huyu mtu ana kitu. Sasa vile vile pia kwa Mungu lazima uone na kitu ambacho ni unique, kitu ambacho kitakusaidia wewe, maarifa ambayo ni ya tofauti tofauti kabisa na watu wengine. Sasa hayo maarifa ndio ambayo yatakusaidia wewe Mungu kupandisha au kupeleka viwango ambavyo unavitamani kila siku. Jambo la tatu ni nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni kitu ambacho ni muhimu kwenye maisha yako, self discipline. Sasa ukiwa na nidhamu binafsi ni rahisi wewe kuendelea. Kwa nini? Jambo la kwanza, utakuwa unaheshimu kila ambacho unacho ndani yako, utakuwa unaheshimu watu ambao wanakuzunguka, utakuwa unaheshimu vitu ambavyo vinafanyika, utakuwa unaheshimu kila ambacho unatakiwa ukifanya. Moja kati ya njia nzuri ya kufanikiwa kiroho na kiuchumi ni kuheshimu maono. Ukiwa na nidhamu kwenye maono yako, ndugu yangu, nakwambia kwamba utafika, ila kama hauna nidhamu na maono yako hauwezi kufika. Nidhamu binafsi inasimama kwenye eneo kubwa sana la kiroho. Mungu akikupa neema fulani ya kwenda sehemu fulani au ya kuwa na watu fulani, waheshimu hao watu, alafu na wewe jiheshimu. Mungu atakubeba na atakupeleka kule ambako anataka ufike. Mungu akikujalia uchumi mzuri, hebu heshimu ule uchumi aliokujalia, alafu fanyie kazi, uwe na nidhamu ambayo inazaa matunda. Sasa sifa ya nidhamu nzuri ni kwamba waga inambeba mtu, inamstawisha mtu, inamtoa mtu kwenye hali ambayo ni ya chini kwenda kwenye viwango ambavyo ni vya tofauti. Na wakati ule ambao unainuliwa, inaweza kaja watu wakasema kwamba wewe ni mchawi, ila sio mchawi. Unaweza watu wakaja wakasema kwamba wewe ulikuwa labda na backup, I mean watu ambao walikuwa wanakusaidia nyuma, ila sio kweli. Lakini ulikuwa na nidhamu, unapata kidogo unakitunza. Kila ambacho unacho kidogo kutunza leo, ujue kwamba ujana wako au maisha yako hayatakuwa ya kawaida, ila utakuwa mtu ambaye ni tofauti, ambaye anaenenda kwa mwenendo tofauti na vijana wengine. Changamoto ambayo inatukumba sana vijana wengi wa sasa hivi ni kwamba hatuna nidhamu na kila ambacho tunacho. Tunakidharau kila ambacho kidogo tulichonacho. Mimi ninachokijua kwenye maisha yangu ni kwamba ukiwa na milioni 1, ukitoa shilingi 50 inaweza kabaki hela ambayo itaitwa kwa jina lingine au itatamkwa kwa jina lingine. Haitoitwa tena milioni 1, lakini itaitwa 900,000 na pointi. Sasa kama itaitwa 900,000 na pointi, vile vile pia kama Mungu amekujalia neema fulani alafu usipoiheshimu ile neema ikapungua, haiwezi ikafanya kazi kwa spidi Kama inavyostahili ifanyike. Kwa Mungu amekupa neema fulani, unastahili uifanyie nidhamu ambayo inatakiwa iwe pale kwa ule wakati na kwa ule muda na kwenye maisha yako yote. Unajua kwamba utagrow kwa spidi ambayo sio kawaida. Spidi ya kukua, spidi ya kuendelea inakuhitaji wewe uweze kuiheshimu ile spidi. Ukiona watu wanakuwa kwa spidi sana, ujue kwamba wanajiheshimu na wanaheshimu kila ambacho nacho. Hivi unajua kwa nini watu wengi sana wana utajiri mwingi sana wa watu? Kwa sababu wale watu wanatazama nidhamu iliyopo ndani ya yule mtu. Sasa kama hautojiheshimu, wazazi watakushindwa, ndugu zako watakushindwa, marafiki watakushindwa, watu ambao watakuzunguka watakushindwa. Kwa sababu gani? Wanaona kwamba mtu huyu hajiheshimu yeye mwenyewe, anajiona wa kawaida au mara nyingi anajidharau. Roho ya kujidharau ni roho ambayo inampiga mtu anachelewa kufikia kwenye maono au kufika kwenye malengo. Malengo ulionayo yanawahi kutimilika au kukamilika kwa sababu ya nidhamu ambayo unayo ndani yako, ndio ambayo inakubeba. Watu wengine wanakuwa na maisha yao tu kawaida, ila hawafaiti sana, ila wanabebwa na nidhamu, wanabebwa na hekima, wanabebwa na busara. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu ni jambo ambalo litakusaidia sana kufika mbali kiuchumi na kiroho, linakupushi, linakubeba, unaenda kule ambako unakwenda. Hiyo ni nguzo ya tatu. Nguzo ya nne ni bidii. Mtu ambaye ana bidii ni mtu ambaye ni wa tofauti. Usishindane kwenye maisha yako siku yote ile na mtu ambaye anafanya kitu chochote kile kwa bidii. Ili kusudi uwe unique, lazima uwe na bidii. Kwa maana nyingine wanahitaji power. Lazima uwe na power. Usipokuwa na power ni ngumu sana wewe kufika kule ambako unaenda. Ili kusudi uweze kufikia malengo unayoendea, fanya kazi yako kwa bidii, fanya vitu vyako kwa bidii. Moja kati ya vitu ambavyo vimesisitizwa sana kwenye maandiko matakatifu kwa vijana ni kwamba vijana tunayo nguvu, na hiyo nguvu inatusaidia sisi kufanya vitu tofauti tofauti. Kiroho inatusaidia sisi kumpinga sana shetani, na shetani ni adui yetu, kwa hiyo tunakaa naye mbali, tunampinga. Lakini ukija kwenye hali ya kawaida au hali ya uchumi, ukiwa na nguvu kama kijana ni rahisi sana kufanya vitu vingi. First, wewe nguvu yako ni fursa kwa watu wengine, na nguvu yako inasaidia watu wengine kuendelea. Sasa kama hautakuwa na concentration na nguvu yako, maana yake hautakuwa pia na concentration na maono. Nguvu ambayo unayo wewe leo ina uwezo wa kusaidia kufanya kazi ambayo mzee wa miaka 60 hawezi kuifanya. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako bado unaruhusu. Sasa kama ukiwa wewe ni kijana, haujitumi, haujishughulishi, unakaa kwenye hali ya ukawaida, na kwa ni maisha ambayo ni magumu sana, na mwisho wa siku unaweza ukaja kulaumu wazazi, unaweza ukaja kulaumu ndugu kwamba hawakufunza, ila ulifunzwa. Sasa iko hivi, watu wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa ikifikia sehemu ambayo unaona mambo yako hayaendi na wewe ni kijana, ujue kwamba ulimwengu ushaanza kukufundisha, ulimwengu ushaanza kukuonyesha jinsi ambavyo unastahili uishi. Sasa usitaki ulimwengu uje ukuonyeshe, lakini onyesha ulimwengu kwamba wewe una power ya kufanya kitu, una bidii, unajituma, unatafuta. Siku zote mtu ambaye anapambana na kutafuta hajawahi kukwama, na akikwama leo, kesho anainuka. Akidondoka anakutana na sapoti ya watu inamnyanyua. Mungu mwenyewe anasema kwamba atamnyanyua na kumfuta mavumbi. Kwa hiyo kama unapambana, Mungu anakunyanyua. Vipi kwa ambaye hapambani? Vipi kwa ambaye hatafuti? Vipi kwa ambaye haoni kule anapoenda? Vipi kwa ambaye hajui anachokifanya ni kitu gani? Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini nguzo namba 5 ni malengo, vision. Malengo, vision. Nilisha kuandika kitabu kimoja kinaitwa Kesho Yako. Sasa ili kusudi ujue malengo yako ni ya namna gani, ujue watu ambao unaambatana nao pia ni wa namna gani. Kuna watu ambao wanaweza wakaa kwenye maisha yako ila hawana support yoyote kwenye maisha yako au kwenye malengo yako. Let's say wewe ni fundi ujenzi, alafu wewe unakaa na walimu wa sekondari. Hao ni watu wawili tofauti kabisa, kwa sababu mwalimu wa sekondari akitaka kujenga atakuita, lakini kama asipotaka maana yake unakosa.
Kwa hiyo inabidi utafute mafundi wenzako pia. Wale mafundi wanakusaidia wewe kupata kazi. Kwa mfano, wao wakiwa na kazi wanakuita, unafanya kazi. Moja kati ya kitu ambacho kinawafanikisha sana watu wengi na kinawasaidia wanafikia maono ni pale ambako wanakuwa na support au na mzunguko wa watu ambao wanaenda kwenye ile njia ambao wanaendea. Epuka watu ambao unaishi nao alafu kwenye maisha yako sio walengwa wa maono yako. Tafuta walengwa wa maono yako. Ukiwatafuta walengwa wa maono yako, maana yake ni rahisi wewe kutimiza malengo yako. Maono unayo. Maandiko matakatifu yanaambia kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Sasa kama huna maono, maana yake unaweza ukafanya kitu chochote kile ambacho unajisikia ndani yako bila kuangalia kile ambacho unatakiwa ukifanye kwa ule muda. Kwa hiyo maono ni muhimu sana kwenye maisha yako. Huwezi kuwa kijana ambao unataka kufanikiwa, ambao unataka kutafutia kesho yako iwe bora kama huna maono. Sasa kijana ambaye ana akili ambazo zina search na zinafikiri vizuri, anajua kabisa kwamba yeye ni baba wa kesho. Ili kusudi uwe baba bora wa kesho au ili kusudi uwe mama bora wa kesho, inakubidi wewe kwenye ujana wako upambane sana. Biblia inanifundisha kwenye Mhubiri kwamba mkumbuke sana muumba wako siku zote za ujana wako. Kwa nini hajasema tumkumbuke sana muumba wetu siku zote za uzee wetu? Hapana, kwa sababu anajua kabisa kwamba ukishafika uzeeni ni mwendo wa kuota ndoto. Sasa kama ni mwendo wa kuota ndoto, inakubidi ukiwa kijana upambane, sije ukafika uzeeni ukaanza kulaumu au kusema ningalijua, ningelikuwa sasa hivi mimi nafika mbali. Ukitaka kujua vizuri, tafuta wazee sasa hivi, afu kaa na wazee, kaa naye, piga naye story moja mbili tatu. Kama mzee asipokuambia kwamba pambana sana kwenye ujana wako, maana yake mzee kuna kitu ambacho bado hakijakaa vizuri. Ila mzee ambaye anajua sasa kwamba unastahili upambane, utasikia kwambia kwamba pambana sana kwenye ujana wako kwa sababu utafanikiwa. Ila ukifika uzeeni hakunaga matokeo mengine. Uzeeni ni mwendo wa kwenda kuvuna. Unapanda sasa hivi ukishakuwa kijana, lakini uzeeni unaenda kuvuna ambacho ulikipanda. Sasa kama unataka ukavune kitu ambacho ni kizuri, ndugu yangu, lazima upambane. Kama ni kupambana kumtafuta Mungu, una maono na huduma, una maono na kule ambako unaenda, fight now, pambana sasa hivi, usikubali kukata tamaa. Mtu ambaye anakata tamaa, huyo mtu bado hana maono. Ila ukimwona mtu ambaye anadondoka ananyanyuka tena anaendelea na safari, ujue mtu ana maono na anaenda mbali. Ili kusudi Mungu ainue watu ambao watakusapoti kwenye maisha yako, lazima uwe na maono. Hakuna mtu ambaye anapewa sapoti bila maono. Ili kusudi Mungu akuinue, akusaidie, lazima uwe na maono. Ni kweli unaomba sana, ni kweli unafunga sana, ni kweli unafanya vitu vingi sana, lakini bila kufanya hivyo itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Mungu anaangalia mtu ambaye pia ana maono, unaenda wapi na unaenda kufanya kitu gani? Mungu ana provide kuanzia pale. Lakini kama hauna maono, it is very very easy kupoteza au kulose focus yako kule ambako unaenda. So ili kusudi usilose focus yako, lazima uwe na maono na uyawekee msingi mzuri. Namba 6 ni marafiki wanaokuzunguka. Marafiki wanaokuzunguka. Marafiki wanaokuzunguka. Marafiki zako ni kioo chako. Marafiki ni CV yako. Marafiki wanatambulisha wewe ni nani. Marafiki wanaonyesha unatakiwa ufanye nini. Marafiki wanaonyesha undani wako ukoje. Moja kati ya sehemu ambayo unastahili kuzingatia kwenye maisha yako ni marafiki. Marafiki wana uwezo wa kusema kwamba wewe ni mtu mwema. Marafiki wana uwezo wa kusema kwamba wewe ni mtu ambaye haufai. Ukiwa na marafiki ambao wana viwango vya juu vya kiroho, kuwa na marafiki ambao ni wachungaji, kuwa na marafiki ambao ni wainjilisti, kuwa na marafiki ambao ni walimu, means wana uwezo wa kusema kwamba huyu ni mwalimu. Lakini ukiwa na marafiki ambao pia ni wa viwango vya juu au wana nyadhifa mbalimbali kwenye serikali au wana madaraka mbalimbali kwenye serikali, wana uwezo wa kusema kwamba ni rafiki yetu na wana uwezo wa kushika mkono ukaenda. Sasa katika eneo ambalo la muhimu sana, Angalia maono yako, alafu angalia na marafiki ulionao kama vinaendana, na kama haviendani, badilika mapema, badilisha mtazamo, rudi tafuta watu ambao wanaenda na maono ulionayo, kwa sababu ni watu ambao watakusaidia wewe kufikia maono yako. Kwa hiyo utajiri wako upo kwenye marafiki ulionao. Marafiki ulionao kama wakiwa na marafiki ambao ni mabaya, wabaya, watu ambao wana makundi mabaya, watu ambao wana mienendo ya ajabu ajabu, watu ambao wana tabia mbaya mbaya, ujue kwamba automatically na wewe utakuwa na tabia kama zile zile. Kwa nini? Kwa sababu muda wote mnakuwa pamoja, muda wote mnaongea pamoja, muda wote mnashiriki vitu mbalimbali kwa pamoja. So ninachokushauri ni kitu kimoja, kwamba marafiki zako wanastahili wawe watu ambao ni wa muhimu na watu ambao wana maono kama ya kwako, lakini maono yasiwe ni yale maono ambayo ni ya chini. Hapana. Ukitazama tazama mbali, usitazame hapa. Ukitazama hapa utaishia njiani. Huyo mtu ambao anatazama mbali. Sasa ukitazama mbali, ujue kwamba directly lazima utakuwa unavuna vitu ambavyo ni vya mbali. Usimzuie mtu ambaye ana marafiki sahihi afu ana maono sahihi. Huyo mtu ukipambana naye hauwezi ukamshinda hata siku moja, yaani hata iweje. Kama unataka kujaribu kajaribu, ila ukipambana na mtu ambaye ana maono na ana marafiki sahihi ni ngumu sana kumshinda. Nguzo namba 7 na ya mwisho ni time, muda. Muda. Jua kwamba ni muda gani unastahili ufanye jambo gani. Jua kwamba ni majira gani unastahili utimize kitu gani. Jua kwamba ni wakati gani ambao unatakiwa uperform kwenye eneo lipi, na ni kwa nini unaperform kile kitu, na hicho kitu kina umuhimu gani kwenye maisha yako. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Ila kama usipojua kwamba muda wako unatakiwa ufanye nini, utashindwa kutimiza maono yako au kukamilisha ndoto za maisha yako. Wewe ni kijana unategemewa na watu wengi. Wewe ni kijana, familia inakutegemea, marafiki wanakutegemea, ndugu wanakutegemea, watu wengi sana wanakuzunguka na kutegemea, kwa sababu wanaona power ndani yako na wanaona kwamba unaweza. Sasa kama usipo manage muda wako, usipozingatia muda wako, ni ngumu sana wewe kutimiza ndoto zako. Unapoona matajiri, unapoona watu wamekuwa kiroho, wale watu wamezingatia sana na wameangalia sana muda, hawajawahi kupoteza muda. Kila ambapo walikuwa wanapoteza muda wanatafuta replacement, wana replace ule muda wanaweka pale, kwa sababu wanajua sasa kwamba wasipo invest sana kwenye muda hawezi wakafanikiwa. Sasa siri moja ambayo ni kubwa sana ya kukua, lazima uwe timekeeper wa maisha yako. Usipokuwa timekeeper wa maisha yako, hauwezi ukawa timekeeper wa maendeleo hata siku moja. Utayasikia tu kwa wengine, hauwezi ukakua kiroho, hauwezi ukaongezeka kama usipokuwa timekeeper wa vision ulionayo. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye wa kutunza sana muda wako. Muda wako ni muhimu kwa sababu umeshikilia mafanikio yako na umeshikilia maisha yako. Hii ni ya muhimu sana. Nguzo kuu 7 za muhimu kwenye maisha ya kijana, lakini maisha ya binadamu yote ile ni muhimu sana kwa sababu zitakusaidia wewe kutimiza haya. Yafuatilie kila siku na yatakusaidia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Tukutane kipindi kijacho. Asante.